Yes, good evening. This is Plain San Felix. And hapa niko na mgeni. Hello, sir.
Hello, how are you?
I'm fine, thank you. Yes, what is your name na maybe unaweza kuwa na information gani kuhusiana na mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea nchini Kenya?
My name is Goodluck. I came from Narok County. Mimi pia ni member wa Bunge la Wananchi hapa Nairobi, tuko pamoja na speaker. Siasa haswa hapa Narok tunaona kama inaenda kwa mnajili ya ukabila na tunaona kama inaenda kwa mnajili ya godfathers. Ile kitu ambayo imetendekea Kawira, Kawira amekuwa impeached kwa sababu ya godfather. Yeye alisimamanga na chama ya independent and you know there were outside there the more corrupt governors more than Kawira, but due to kwa sababu Kawira hana godfather, kwa hana chama, hiyo ndio imemfanyikia hakukuwa anapata wale watetezi ambayo wanaweza mtetea. Although the governor also was very arrogant in terms of accountability. Ukijaribu kuona vile alikuwa ana run ile county yao, alikuwa ana run county ya kifamilia, kwa sababu in terms of employment tulikuwa tumeona kama ameajiri watu wa familia, na akiulizwa accountability alikuwa arrogant. Although ile kitu ambayo tunajua imemuumiza huyu mama sana ni godfather. Huyu mama hakukuwa na godfather, hakukuwa na mtetezi yoyote, na yeye pia wakati alishika hii kiti hakukumbuka ya kwamba pale mbele hana godfather yoyote.